Wananchi visiwani Zanzibar wametakiwa kuendelea kudumisha umoja na mshikamano sambamba na kumuunga mkono Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuifungua Zanzibar kwa kupiga hatua za maendeleo. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed ametoa wito huo wakati akizungumza na viongozi wa kampuni ya ujenzi ya Hassan Allam kutoka nchini Misri waliofika afisini kwake Kisauni kwa ajili ya mazungumzo yaliyohusika na ushirikiano katika kutekeleza miradi ya miundombinu. Mheshimiwa Waziri amesema kuwa ipo haja kwa wananchi kuendelea kudumisha hali ya ushirikiano na usalama ili kuwavutia zaidi wawekezaji pamoja na wadau wa maendeleo kwa lengo la kuifungua Zanzibar kiuchumi.
Na niwashukuru wananchi, tuendelee kubaki na umoja wetu katika nchi yetu, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu kwa sababu nchi yetu sasa inafunguka kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais wetu kwamba nchi inafunguka kiuchumi. Ujenzi wa miundombinu ni moja ya kuifungua nchi yetu kiuchumi, hasa katika maeneo ya kuingia ndani, airports na bandari. Yakiimarika hayo Unguja na Pemba, uchumi wetu utafunguka kwa haraka zaidi.
Katika mazungumzo hayo, Waziri Dr. Khalid ameeleza kwamba kampuni hiyo imeonyesha nia ya kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sekta ya miundombinu ikiwemo barabara, bandari pamoja na miundombinu ya viwanja vya ndege. Mheshimiwa Waziri amefafanua kwamba kwa sasa Zanzibar inatarajia kuimarisha miundombinu yake ya viwanja vya ndege ikiwemo ujenzi wa kiwanja cha Nungwi, kiwanja cha Pemba pamoja na ujenzi wa jengo la abiria nambari 4 Terminal 4 katika uwanja wa ndege ya kimataifa wa Abeid Amani Karume. Waziri Khalid ameitaka kampuni hiyo kuwasilisha mapendekezo ya kiufundi na kifedha ili serikali iweze kuyapitia na kuchukua hatua stahiki.
Wamehamasika sana kuja Zanzibar kushirikiana na serikali katika kuimarisha miradi mbalimbali ikiwemo hii miradi ya miundombinu. Na hii ni inatokana na mazingira mazuri sasa hivi yaliyojengeka katika nchi yetu chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumeona kwamba makampuni mengi yanahamasika moja kwa moja kuja Zanzibar kutaka ama kuwekeza ama kushirikiana na serikali katika ujenzi wa miundombinu.
Kwa upande wake, kiongozi wa kampuni ya Hassan Allam kutoka nchini Misri amesema kampuni yao ina uzoefu mkubwa katika masuala ya ujenzi wa miradi mbalimbali, kwani zipo nchi nyingi ambazo kampuni yao imetekeleza miradi hiyo. Aidha, ameeleza watatenga muda maalumu kwa ajili ya kufanya ziara maalumu katika maeneo yanayokusudiwa kutekeleza miradi ili kujionea na kujiridhisha kwa kasi gani wataweza kuwasilisha mapendekezo yao kwa serikali. Nikiripoti Salum Abdulaziz Salum, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.